Monday tunaita Pink Monday kwa sababu mabinti tunakutana hapa kila siku za Jumatatu saa 3 kamili usiku kuongelea zile mada zetu nzuri nzuri. Jina langu ni Teresa Mbulumi, unaweza ukaniita BLU ama Pisikali ya TBC2, lakini siko mwenyewe, niko na mwenzangu.
Niite Sizia Puya au ukipenda unaweza ukaniita dada yao. Wewe kama hauna dada usiwe na wasiwasi, dada ni mimi hapa, umeshapata, welete tu ya kwako, tukutane hapa tuzungumze na tujadili yale yanayomhusu binti. Nikwambie tu, unaona tulivyopendeza eh? Ehe, tumependezeshwa usoni au makeup na Falhat Makeup. Pita Instagram, andika pale Falhat_makeup, atakuja, piga simu, weka oda yako, anakufuata popote ulipo. Unapambwa, unakuwa kama kapipi fulani katamu. Bila kusahau kwenye muonekano wa nguo unakutana na mashati mazuri kama haya, skin jeans fulani hivi nzuri. Haya mambo unayapata Nei 108, Nei 108, mkabala na chuo cha ustawi wa jamii Bamaga Sinza. Ukifika pale unakutana na nguo tofauti tofauti, magauni, sketi, suruali, tracksuit, top nzuri, yani wewe tu na uchaguzi wako, skin jeans, boyfriend jeans, boyfriend jeans.
Kabisa, wewe tu ashindwe. Boyfriend jeans, yani boyfriend trouser, kila kitu ziko pale.
Ehe, kila kitu. Hivi zile suruali zilikuwa wanavaa wanaume, afu sasa tunavaa wanawake, ndio maana tunasema boyfriend jeans.
Yani zile kwamba wote wote.
Ya, kwamba unaweza ukakwapua jeans ya boyfriend wako ukaondoka nayo. Yote kwa yote, mambo mazuri yote haya ni Nei 108. Karibu, na hii ni Binti Bora, na tunaanzia wapi? Tunaanzia Jamvini.
Jamvini.
Leo Jamvini tunakwenda kuzungumza kuhusiana na urembo asilia. Wewe binti, vipakopako vile jamani. Maana kuna mtu anapaka vitu jamani, ukikutana naye
Yani makorokoro au vipodozi vikali, kemikali, watu wanalalamika.
yani makorokocho mpaka anasababisha harufu mbaya. Yani anakuwa ni mzuri lakini jamani akishaanza kupaka yale madude yani anajishtukia, anapoteza kujiamini na mambo yote.
Yes. Yes. Harufu pia ya mwili inayotoa, kuna vipodozi havina harufu nzuri kwa sababu ya chemical ile ilivyokaa ndani ya mwili wako. Kwa hiyo tuende zetu Jamvini tukamsikia dada Brembo ana lipi la kutuelimisha kuhusu urembo au kutumia vipodozi vya asili. Kama ndo kwanza unafungua runinga yako, hii ni Binti Bora na tuko katika kipengele chetu pendwa cha Jamvini ambapo tunakuletea wewe binti mada ya kuweza kujifunza. Sasa leo mada yetu tulionayo mezani ni urembo wa asili. Unajua mabinti tunakutana na vitu vingi, labda unapokuwa hedhi, mambo ya hormones. Saa nyingine ngozi inakuwa vizuri, saa nyingine ngozi inakuwa vibaya, unakuwa desperate, unaweza ukajikuta umetumia vitu ambavyo hufai kutumia, umetumia vitu vyenye kemikali vikaribu ngozi yako. Sasa tuko na mtaalamu hapa, dada yetu, naamini hata unaweza kuwa mfahamu, labda umemuona huko Instagram au wapi, aweze kutuelimisha zaidi kuhusu urembo wa asili, umuhimu wa kutumia vipodozi vya asili na kadhalika. Karibu sana.
Asante sana.
Naamini binti asiyekufahamu ana shauku ya kujua unaitwa nani na unajishughulisha na nini.
Okay, mi naitwa Naswiat Natural Brembo, ni mmiliki wa Brembo Company, najishughulisha na masuala ya urembo.
Labda pengine mtu angependa kufahamu Brembo maana yake ni nini na uko kwenye industry ya vipodozi vya asili kwa takriban muda gani mpaka sasa?
Okay, Brembo manake ni urembo. Na nipo katika hii industry mwaka wa 10 sasa.
Aise, mzoefu, yani mzoefu kweli kweli, nguli tunasema.
Yes, Brembo ikiwa na miaka 8, lakini miaka 2 ambayo ndo nilianza harakati, kwa hiyo mambo ya urembo sasa hivi ni mwaka wa 10.
Sawa kabisa. Tunapoongelea urembo wa asili tuna maana gani? Mwingine unapomwambia kuhusu urembo wa asili labda anaona ni kuamka tu, kuoga, nijipake mafuta yangu yoyote nitoke. Wewe unaielewaje kama mtaalamu wa
Urembo asili maana yake ni ile hali ya wewe kuhitaji muonekano wako kwa njia sahihi. Yaani mimi ni mweupe, basi niwe hivi hivi mweupe lakini ni shine, yani niwe vizuri. Ila wewe ni mweusi, ila ubaki hivyo hivyo mweusi lakini ushine. Sio kwamba kwa kuwa ni mweusi basi ndio ujiachie, hapana. Yaani hata kama ni mweusi lakini ukiwa una shine.
Una shine, una nuru, tumesikia maana urembo asili.
Yes. Una nuru.
Maana mtu mwingine anakuta hata mafuta upaki, oh mimi ndo ngozi yangu hivi hivi, sitaki kuweka mambo mengi. Hapana.
Unatutengenezea vipodozi vya asili sawa, kama ni njia ya kujipatia kipato, lakini pia unatusaidia sisi ambao ngozi zetu zinapitia changamoto moja mbili tatu.
Yes.
Ungeweza kukaa na hivi vitu peke yako nyumbani ufanye upendeze wewe kama hapo unavyopendeza. Nini kilikusukuma zaidi kuzileta bidhaa zako sokoni?
Kwanza mimi urembo napenda. Sio tu kwamba nafanya, yani mimi nafanya kitu ambacho nakipenda, kiko ndani yangu. Lakini achilia mbali kupenda, niliangalia changamoto nyingi za wanawake wenzangu ama na wanaume pia. Wengi wana changamoto ya ngozi. Ngozi inasumbua, ngozi chunusi, ngozi hivi, inaenda inapelekea mtu anafanya maamuzi makubwa. Sasa hapana, mbona hiyo hiyo ngozi yako inayosumbua unaweza ukaiweka kiasili na ukakaa vizuri kabisa. Ndipo nikavutiwa kuleta bidhaa za urembo asilia. Yes.
Na ulipoanza mapokezi yalikuwaje? Unakumbuka ulipoanza unakumbuka nini?
Unajua kitu chochote mwanzo hautaeleweka, watu watakuona yaani huyu naye unajua eh? Lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda watu wanakuelewa, unasema nini, unahitaji nini, unataka nini. Lakini haikuwa wepesi na wala haikuwa simple simple, yani ilikuwa ni kitu ambacho mikiki mikiki, nilipigana, nilipanda nikashuka sana. Alhamdulillah, niko hapa nilipo.
Amen. Kwa faida ya asiyefahamu, pengine anaweza kajiuliza vipodozi unajua ni vingi, kuna vya uso, vya mwili, labda unatengeneza nini na nini, ili tunavyozidi kuongelea zidi kupata madini zaidi, kwamba unavyosema hiki kazi yake ni ehe.
Okay, mimi nimejikita zaidi kwenye utengenezaji wa scrub asilia kwa sababu na sababu kuu ya kujikita kutengeneza scrub hapa nchini kwetu watu wengi hawajui scrub.
Kweli kabisa.
Na hawajui kwamba scrub ni muhimu. Yaani utake usitake, lazima utumie scrub. Na pia hawajui kuchanganua kwamba hii inafaa kwa ngozi ya uso au ya mwili, yani hivyo. So mimi nikaamua sana kujikita kwenye utengenezaji wa scrub. Vingine natengeneza, lakini tofauti na ninavyofanya kwenye scrub.
Scrub yani ndo, na kweli huwezi kuwa sawa, biashara tunafanya, lakini huwezi kuwa mzuri kwenye kila kitu.
Yes.
Kuna kile kimoja ambacho nakiaminia hiki.
Kuna kile kimoja ambao nakiaminia ni kitawabeba wenzie wote.
Ndio. Tuongelea hapo uliposema kwamba watu wengi hawajui umuhimu wa scrub. Tungependa kufahamu, hasa binti aliyepo nyumbani angependa kufahamu umuhimu wa scrub ni nini, unatakiwa utumie mara ngapi kwa wiki, utakiwa uitumiaje? Hebu tueleze.
Okay, scrub kama scrub kwanza ni kiungo kizuri kwa ngozi yako, kwa sababu utake usitake, iwe isiwe, bila scrub bado haujaweza kufanya kitu chochote. Kawaida kila mwanadamu ana kawaida ya kutengeneza dead skin katika ngozi yake, na hii ni kila baada ya siku 21 ngozi hutengeneza dead skin. Sasa utaitoaje ile dead skin kama hauna scrub? Ndipo hapo mimi nilipoamua kuja na bidhaa ya scrub, kwa sababu nimekuja kukuta mtu anakwambia mimi nimepaka lotion lakini mbona hapa nimekuwa mweupe hapa mweusi. Yes, ni kutokana na ngozi yako ina dead skin. Kama ngozi yako ina dead skin, hauwezi kutakata, hauwezi kung'aa, yani ile watu wakakuona huyu ameshine pasipo kutumia scrub. Kwa hiyo scrub kazi yake kubwa ni kuondoa dead skin ya ngozi.
Yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo saa nyingine una uchafu kwenye ngozi yako ambao ni wa muda mrefu haujatoka. Kwa hiyo ukisha scrub ukaja ukaoga vizuri, ukaenda kupaka mafuta yako yanaingia vizuri.
Weka vizuri.
Lakini pengine tumeongea yote haya lakini mtu bado hajui kuna faida gani ya kutumia vipodozi vya asili na sio vyenye kemikali.
Kwanza faida kuu ya kutumia kipodozi cha asili, ngozi yako unaihisisha katika afya. Yaani ngozi yako haiwi yenye kudhorota wala kudhoofu. Ngozi yako inakuwa iko vizuri katika afya, lakini pia muonekano wako ule wa nje. Unajua asikwambie mtu sisi wenye ngozi za asili wazuri bwana.
Ni kweli.
Yaani huwezi mimi ukanifananisha na mtu anayetumia viambata sumu. Kwa sababu wa viambata sumu utamkuta tu ana shida, mara mishipa ya damu inatoka ile, mara umu mwekundu, mara anaenda sehemu yani anaona wakati mwingine tafulani hawezi kupita kwenye jua, tofauti na mimi.
Yes, yes. Ndio.
Mimi naweza nikatembea Kariakoo yote hiyo na nikawa vizuri tu kwa sababu ya ile natumia vitu asili. Ngozi yangu nailea, ngozi yangu naitunza, siiharibu. Kwa hiyo iko katika afya.
Sawa kabisa. Na katika hivi vipodozi vya asili unaweza ukatuambia, labda huwezi ukatuambia kila kitu unafahamu, lakini kuna vitu gani, yani ingredients gani muhimu ambazo mtu hatakiwi kukosa kwenye kile kipodozi chake cha asili?
Nini hasa?
Okay, katika ingredient zote, yani tumia bidhaa zote, ila vitamini E ni kitu muhimu and then vitamini C. Kwa sababu vitamini E itakusaidia katika kuongeza unyevu, lakini pia kuilinda ngozi yako. Ila vitamini C itakusaidia kwenye kung'arisha. Kwa hiyo kama unatumia kipodozi asili, hakikisha uko ndani yake kina vitamini E and vitamini C.
Sawa kabisa. Bidhaa zako ni za all skin types, yani ngozi za aina zote au una za ngozi yenye mafuta na ngozi kavu?
Zipo za, unajua huwezi ukamwambia mtu wa ngozi ya mafuta atumie ngozi kavu, ya ngozi kavu atumie ngozi ya mafuta.
Hivi mambo ya hichi kinatumika kwa ngozi ya aina zote, kuna ukweli kweli hapo?
Inategemea. Huenda, unajua kila mtu na kitu chake alivyokitengeneza. Na kuna vitu kabisa vipo ambavyo ni all skin type, inawezekana. Kama vile bidhaa yenye kahawa wanatumia all skin type. Lakini kuna kitu kingine, na haya mambo sana kwenye mfumo wa kitu endapo labda umekitia mafuta. Ukishakitia mafuta hapo kuna shida itatokea kwa watu wenye oily skin. Kwa hiyo kama kuna shida itatokea kwa watu wenye oily skin, inabidi uwaambie kabisa kwamba hii watumie oily skin peke yao. Lakini hii watumie na wenye dry. Ama watumie wenye dry na wenye oily skin kutokana na ile hali, usije ukamharibu mtu ngozi. Lakini pia kuna swala zima la pH. Ngozi ya mafuta ina pH zake, ngozi kavu ina pH zake.
Hapo kwenye pH, inawezekana mtu afahamu pH ni nini.
Okay, pH ni kiwango sahihi cha kitu. Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kiwe kwenye pH zake. Na ndo maana kuna shida moja hapa nchini kwetu ipo sana. Mtu utamsikia mimi natumia ile sabuni ya magadi kunawia uso. My dear, sabuni ya magadi sio kunawia uso. pH yake ni ya nguo, pH yake ni ya vitu vingine vigumu. Kwa hiyo huwezi kunawia uso. Na ndo maana wengi anakwambia mimi inanifaa, lakini baada ya miaka kadhaa huyo huyo ndo kuja kusikia ilikuwa inanifaa sana, lakini sasa hivi inaanza kunitoa chunusi.
Sana, lakini baadaye
Yes, ni kwa sababu unaharibu ile pH yako. Na hatunaga utaratibu wa kutumia vitu vya kubalance pH kama tona. Hatuna sisi utaratibu huo. Wenzetu skin routine zao zina vitu vya kubalance pH, kuweka sawa pH, yani kuweka vitu vyote vikiwa normal.
Hapo ulipoongelea tona, unatengeneza pia tona za asili?
Yes.
Safi sana. Hapo pia kwenye tona watu wengi hawajui umuhimu wa tona. Kwanza kuna watu hawajui hata tona ni nini kwanza, inabidi waambie. Alafu pili kuna watu hawajui umuhimu wa tona. Mimi hapa katikati mwenyewe nilipata chunusi sana. Lakini mtu akaniambia kwenye skin routine yako una tona, nikasema sina. Akasema jaribu kutafuta tona ambayo ina tea tree ndani yake, utaona. Na kweli kwanza kutumia tona nikaanza kuona mabadiliko kwenye ngozi yangu. Kumbe kila kitu kwenye skin routine kina kazi yake, ukikikosa kumbe unaweza ukasababisha tatizo lingine.
Unajua elimu ya ngozi ni elimu pana sana. Na sio tu pana. Sisi wenyewe wa Tanzania ni watu ambao tunaendana kutokana na mdundo. Hatuendi kwa usahihi. Yaani mdundo unakolilia ndio tunaenda huko.
Ndio watu tunaenda huko huko.
Sasa hizi kuna mdundo wa sabuni fulani. Sasa hivi wauza vipodozi wote wanauza hiyo sabuni.
Hata kuna mafuta fulani ambayo sasa hivi yana trend.
Yana trend watu.
Ukipita huku manjano, ukipita huku turmeric, turmeric, turmeric.
Kwa hiyo
Sisemi kama ni mabaya, lakini sasa ndo hivyo kweli tunaenda na trend inavyoenda.
tunaenda na trend inavyoenda, kitu ambacho kwenye ngozi sio sahihi. Ngozi inachohitaji uende na routine yake. Routine uanzie kwenye cleanser, sijui serum, toner, scrub, sunscreen, yani lotion, uipange ile routine yake.
Na usibadili badili.
Lakini sisi na usibadili, kwa sababu kawaida kipodozi ili ujue kinakufaa au hakikufai ukitumia miezi 3.
Hivi.
Yes, hiyo ndo uhalisia.
I say, haki ya Mungu mimi nikijaribu hiki nikiona kinifai najua hiki. Kumbe ni miezi 3.
Kipodozi ili kikufai au hakikufai lazima utumie miezi 3, na hiyo miezi 3 sasa kuna mawili.
I say.
Unapotumia kitu wiki, hutojua kama hiki kimenifaa au hakinifai, kwa sababu hii ngozi yetu ya nje, ukumbuke tuna aina nyingine ya ngozi ndani.
Hivi.
Yes. Kwa hiyo inapotoa tunasema sebum, yani mafuta mafuta huko ndani, yanaweza akaja huko yakakutana na magrandi yakazuiwa.
Ukapata chunusi. Ile chunusi ikawa bado haijafika nje, ila utakapopaka yale mafuta ikawa kama imeivuta itoke.
Imevuta itoke nje sasa.
Ndio ile naanza vipodozi vyake vibaya kama nini, nimetumia wiki tu nimetoka chunusi.
Imetoka chunusi, kumbe ulikuwa una uchafu.
Kumbe hiyo kwa sababu chunusi haizaliwi ndani ya siku moja.
Hilo ni jambo lingine pia ambalo tunajua saa hizi wengi.
Yani ina process mpaka ije iwe chunusi. Yani sio kwamba siku moja tu eti ndio ulipaka iko kitu ndio kikawa.
Kikakusababishia matatizo.
Yani ukiona umepaka kitu ukapata chunusi, ujue hiyo chunusi huko ndani ilishaanza kujizalisha.
Ilikuwepo.
Kwa hiyo ilikuwa inasubiria kama kuvutwa nje ama kutoka nje.
Kutolewa.
Ingetoka, lakini huenda kile kitu kimeivuta kwa haraka. Sio hapo utakuwa unanifahamu eh?
Hapo nimekuelewa vizuri.
Yani ile kile kitu kimeivuta ile chunusi kwa haraka.
Na ndio maana hata kuna baadhi ya product ulivyosema hivyo sasa hivi ndio unaanza kuelewa. Kuna product ukipaka ngozi unaweza kukuta ilikuwa tu vizuri ila ikatoa chunusi alafu baadaye ndo zikaanza kukauka sasa.
Yes. Zikaanza kukauka, yes.
Inatoa kwanza alafu ndo baadaye inakuponya.
Ndio maana nikakwambia kipodozi chochote hapa duniani ili ujue kinakufaa au hakikufai, unatakiwa utumie siku 90 ambazo sawa na miezi 3.
Tatu. Basi naamini mabinti wenzangu elimu hiyo mmeipata sasa.
Na ndio maana tuna wingi wa ngozi kuharibika kutokana tunatumia leo hiki tunaacha, kesho hiki tunaacha, kesho kutwa hiki tunaacha, na hatufati rutini sawa sawa. Ndio maana nikakwambia sisi wa Tanzania tunaenda na mdundo, yaani mdundo unavyolia na sisi ndio tunaenda na kitu ambacho si salama kwenye ngozi.
Kinavyoenda na sisi ndo tunaenda hivyo hivyo. Kitu kingine ambacho naamini mabinti wengi tungependa kufahamu, mtu anajuaje ngozi yake? Unajua mtu akishaona mtu ana chunusi ndo anadhani labda ngozi yako ina mafuta. Kumbe hata mtu mwenye dry skin, yani ngozi kavu, anaweza kupata chunusi vile vile. Sasa kwa faida ya wengine, mtu anaweza kufahamuje ngozi yangu kwamba mimi ngozi yangu ni kavu, mimi ngozi yangu ni mafuta, mimi ngozi yangu ni mchanganyiko, anafahamu vipi?
Kikawaida kuna vipimo vya kupima ngozi ambapo hapa nchini kwetu hata kama vipo ni vichache, alafu bei ni ghali sana, ila we mwenyewe unaweza ukaijua ngozi yako, mfano wa ngozi ya mafuta. Na mara nyingi asubuhi unapoamka ndio muda sahihi wa kuijua ngozi yako, ama muda ambao umetoka kutembea umerudi ndani. Mfano ngozi ya mafuta ni ngozi ambayo muda wote iko inang'aa sana kwa sababu ya yale mafuta. Na ukijishika hivi utakuta tu, yani kama mimi na ngozi ya mafuta hapa nikishika hapa, yani kila utakaposhika utakutana na mafuta.
Na mafuta.
Lakini wenye dry wao kawaida ngozi zao huwaga ni kavu muda wote. Na dalili kuu ya kumjua huyu mtu dry, angalia utamkuta kama ametengeneza vumbi vumbi usoni. Ni ile ngozi ina asili kama inajichakata tuseme. Lakini unaweza ukamwangalia pia ukakuta kama mtu ambaye ngozi yake
Imekakama.
imekakamaa, yani muda mwingi ngozi yake inakuwa hivyo. Anaweza akapaka kitu hapa lakini akasogea pale ukakuta tayari.
Tayari.
Na wenye ambao wenye ngozi za kati kwa kati tunasema normal skin, wao tunawaangalia kwenye T-zone ambazo tunawaangalia hapa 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 na hapa. Hizi ndo T-zone. Mara nyingi utakuta hapa kuna ng'aa, hapa kuna ng'aa hivyo. Lakini kwingine kukawa ni kukavu, au tunawajua kabisa kwamba huyu ana ngozi kavu.
Kukavu.
Lakini pia kila mtu na namna yake. Mwingine leo unaweza akawa ni mafuta, kesho akawa kavu.
Ah, kumbe kuna kubadilika, yani kumbe ngozi haiwagi constant pia.
Inabadilika kutokana na vitu tunavyotumia. Yes, hapana, inakuwa lakini kutokana na mwenendo wetu wa matumizi ya vipodozi inasababisha kubadilisha ngozi.
Okay. Basi hapo naamini kwa elimu hiyo basi binti ameweza kufahamu vizuri. Sasa kuna yule ambaye ameshatumia vipodozi vyenye kemikali na ameharibika ngozi na hajui pa kuanzia. Hebu tuongee naye. Ana wekundu, ana mishipa ya kijani imeshatoka, au kuna vile vidoti doti fulani hivi vyeupe. Ukiangalia wale watu walioharibika na mafuta makali.
Kwanza napenda kuwapa pole kwa kuharibu ngozi, kwa sababu ngozi unapoiharibu, na ngozi ndio ilokubeba wewe, hujawa wewe bila ngozi. Hapa tukisema tutolewe hizi ngozi zetu, hatutokaa hapa, kila mmoja atakimbia. Kwa hiyo kwanza pole kwa kuharibu ngozi, lakini pili acha, kwa sababu unaenda unatengeneza kansa ya ngozi. Ngozi unapoitia sana chemical unatengeneza kansa ya ngozi, ndio ile inafika mtu unaanza kuwa unawashwa sana, unakuwa una raha, unachopaka upendezi, kila kitu mambo yanakuwa yameharibika. Ili kurejesha ngozi yako, kwanza inataka muda, sio kitu cha siku moja wala mbili. Inataka time na ukubaliane, kwa sababu wengi wenye Kuharibu ngozi tayari wanakuwa pia na shida ya afya ya akili, kuto kujiamini.
Mm. Mhm. Hiyo ni kweli kabisa.
Yes. Kwa hiyo mtu ambaye kaharibika ngozi inatakiwa uende naye umuhendo sana.
Mm.
Usipomuhendo utaishia yani mtagombana lazima.
Mm. Mm.
Kwa sababu yeye anachotaka ule wekundu uishe siku moja, haiwezekani.
Ni kupona eh.
Uishe siku mbili. Kwa hiyo unatakiwa uwe na subra, kwa sababu ni muda mrefu, utakaa muda mrefu ili kuirejesha ngozi, na ukubali ukatae, kama ulishaitengeneza kuwa mweupe utarudi kwenye weusi wako.
Mm. Mm.
Hiyo tunaomba tukubaliane, tusifichane. Yaani tusiongopeane kwamba hamna, utarudi, utarudi, kwa sababu utarudi kwenye ile asili yako.
Mm.
Lakini kubwa ambalo mimi napenda kuwashauri, ukishaona umeharibu ngozi yako, jitahidi kunywa maji sana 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 sana, kwa sababu sumu zitatoka pia.
Mm. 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 Mhm.
Lakini pia tujitahidi katika kupaka mafuta ya maji hasa yenye vitamini E, husaidia sana kurejesha ngozi zilizoharibiwa na kemikali.
Mm. Hapo kwenye kupaka mafuta, kuna wale ambao mtu ameshapata chunusi au ngozi yake imeharibika sana sana na chunusi au ngozi yake ni ya mafuta, na sasa mimi sipaki mafuta kwa sababu ngozi yangu ina mafuta. Hebu tuwape elimu kidogo hawa watu.
Ngozi yako iwe na mafuta, isiwe na mafuta, unatakiwa kupaka mafuta.
Mm.
Kivyovyote vile, unatakiwa kupaka mafuta.
Mhm. Kwa hiyo usiseme kwamba ngozi yangu ina mafuta kwamba sipaki mafuta.
Sipaki mafuta kwa sababu sio kweli.
Hiyo sio kweli. Ningesema mimi Teresa, mngesema muongo. Mmemsikia dada Brembo yuko kwenye industry miaka 10.
Kwa hiyo ngozi yako iwe na mafuta isiwe na mafuta, unatakiwa upake mafuta kwa sababu inategemea unapaka mafuta aina gani, na sio mafuta yoyote tu. Maana mwingine ukimwambia paka mafuta ataenda kutuchukulia ya kula akapaka mwilini.
Mm, mhm.
Ndio yale tunarudi kwenye pH ya ngozi.
Mhm.
Mfate mtaalamu wa vipodozi, mwambie mimi ngozi yangu iko 1 2 3, naomba kuirejesha ngozi yangu kuwa sawa.
Mm.
Hata kama una chunusi bado utatakiwa kupaka mafuta. Yaani na hizo hizo chunusi zako, yako mafuta kwa ajili ya kuondoa hizo chunusi zako.
Mm. Chunusi.
Yes.
Safi kabisa. Dada Brembo, unaona elimu inayotolewa kwa vipodozi vya asili inajitosheleza? Na kama haijitoshelezi, nini unadhani kifanyike? Na wewe mwenyewe, tukianza na wewe, huwa unatoa madarasa? Mm.
Elimu inayotolewa ya vipodozi haijatosheleza, sio vya asili tu, kipodozi chochote hapa nchini kwetu haijatosheleza kwa sababu wengi tupo after money.
Mm.
Yaani kwamba ili nikupe elimu yangu lazima unipe chochote.
Mhm. Hela. Mm.
Kwa hiyo elimu inakuwa iko ndogo na sijajua. Mi kuna siku niliwahi kusema, na hapa kwa kuwa ni TBC, ukweli na uhakika, acha tu tuongee ukweli na uhakika.
Kweli. Pole.
Sorry. Sorry. Mimi naomba serikali kama serikali waingilie kati
Mm. Mm. Mhm.
ili tuwe na nchi bora. Lazima tuwe na raia wenye afya.
Kabisa.
Afya inatokana na vitu vingi, ikiwemo pia hizi ngozi zetu, kwa sababu ngozi tukishaharibu watu wote tukiwa Ocean Road pale, mambo yatakuwa sio mazuri.
Mm. Mm. Salama. Mm.
Serikali ijikite zaidi kwenye kutoa elimu, kwa sababu ujue mamlaka kuu zinapotuambia kitu mara nyingi huwa tunafatisha.
Huwezi ukasema hamna mtu aimgusi kabisa. Huyu hapaki rangi lakini anapaka mafuta.
Yaani
Hapaki mafuta anapaka makeup. Yaani afanye hiki atafanya hivi.
kivyovyote vile wote tumeshikwa na urembo.
Mm.
Hata tunaopaka hina ambao hatupaki bado tuko pale pale kwenye urembo.
Bado ni urembo. Mm.
Kwa hiyo tutakapokuwa na kitengo, tutakapokuwa na mtetezi wetu, tukaweza kupeleka maoni yetu, tukawa na ofisi letu ambao tunajua pale ofisi yetu ya mambo ya urembo, tukaenda kulia pale, mambo yataenda vizuri, kwa sababu bado elimu ni ndogo sana.
Mm. Mm. Basi sawa, natumaini umesikika. Lakini kuna binti anakutazama pale nyumbani na siku moja naye anatamani aanze biashara kama yako ya kutengeneza vipodozi vya asili, lakini hajui anaanzaje. Anahitaji kusikia neno ili uweze kumtia moyo.
Okay. Kwanza kila kitu ni mapenzi. Mimi sifanyi urembo ili mradi nipate pesa.
Mm.
Nafanya urembo pia kwa ajili napenda urembo.
Mm.
Lakini sio tu kwamba napenda urembo, na juhudi zangu binafsi. Lakini mimi ni mtu ambaye elimu, napenda kufanya kitu kwa kukijua zaidi, kwa kupata elimu.
Mm.
Vipo vyuo ambavyo vinahusiana na mambo ya urembo vingi sana.
Mm.
Vya binafsi na vya serikali, kwa sababu hata SIDO pia wana kitengo cha mambo ya urembo. Kwa hiyo kama unajiona mimi bwana naweza kuchanganya yai na asali nikapaka usoni, hakikisha umeenda kusoma. Usitupakie tu hilo yai lako na asali. Kuna namna unatakiwa uligeuze liwe kwenye kipodozi. Sio tu kwamba unatakiwa liwe hivyo, hapana. Kuna namna unatakiwa upange liwe kwenye kipodozi. Tunaweza tukaelekea SIDO na mambo yakawa vizuri pale. Wataalamu wapo, ukafundishwa na mambo yakaenda vizuri.
Sawa sawa. Kama una ushauri wote kwa binti, huu ndo muda wako wa kumpa.
Okay, ushauri wangu kwa mabinti wote, mimi sio binti, mimi ni mama.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikasema ni mama niliyejitunza.
Mama aliyejitunza lakini.
Mama ninaenda miaka 42 lakini ana miaka 20.
Aise, na kweli kama miaka 25 jamani, au mnaonaje?
Naenda, I wish nifike miaka 50 hata juu.
Aise. Yeah. Ila kamwili kazuri.
Okay. Naomba tu nikupe ushauri wewe mwanamke mwenzangu, wewe mama, kwa sababu najua ikiwa tumeambiwa binti, hata wamama wako saizi wanatizama hiki kipindi na wanataka kujua vitu vingi. Kabla hujawaza kitu chochote, ithamini ngozi yako, kwa sababu ngozi yako ndo kitu cha kwanza kinachokupa muonekano wa wewe ulivyo, na mtu akajua huyu mtu anastahili kumweka hapa au astahili. Unapoitunza ngozi yako, hata heshima inakuwepo pia. Nilivyokuambia na miaka 42, usizanie kweli sijafika, lakini ni vile ninavyoitunza ngozi yangu na mambo yanakuwa vizuri. Yaani naweza nikaitwa hata kwenye kipindi cha binti nikaeleza, lakini nikaitwa kwenye kipindi cha watu wazima nikaeleza, kutokana ile ngozi yangu pia inavuta watu kuniangalia ama kunitizama na kuvutiwa na mimi kwenye kila kitu.
Cha wamama. Sawa, tumezungumza lakini naamini hatujakata kiu ya mtazamaji. Pengine mawasiliano yako, pia mitandao yako ya kijamii, kama atataka kukufuata, aidha kununua bidhaa au kwa ushauri zaidi wa masuala ya ngozi.
Okay, mimi napatikana katika mitandao ya kijamii kwa Instagram, unaandika Naswiat, unaweka kamstari kale ka chini kidogo, natural, kamstari ka chini Brembo. Lakini unaweza huko kote usihangaike, ukiandika tu Brembo SPA, yani Brembo Spa, utanipata kwa sababu inakuwa ni urahisi pia. Lakini pia unaweza ukanipigia simu kwenye 0782 49 70 43. 0782 49 70 43. Lakini unaweza ukanicheck TikTok pia hivyo hivyo, Naswiat OG.
Kumbe tupo TikTok pia.
Yes. Naswiat OG. Pia mimi ni mtu ambaye kazi zangu nyingi sifanyii Instagram, sifanyii TikTok, nafanyia kwenye group za WhatsApp kwa sababu nafanya vitu vingi na group za WhatsApp.
Wow.
Kama we ni mpenzi wa group za WhatsApp, njoo tukeshe kule, nina mapopo wengi sana, tutakesha pamoja tukielezana mambo mbalimbali, sio urembo tu. Mimi nafanya vitu vingi. Mimi ni mama, ni somo, ni kungwi, kwa hiyo vitu vingi nafanya.
Basi tumepata kila kitu hapa hapa.
Yes.
Haya, tumemwona dada Naswiat ama Brembo mwenyewe anajiita. Pale mjini Instagram utampata kwa jina hilo, na ametueleza kwa nini ni muhimu kutumia vipodozi asili. Amesema kwanza muonekano wako, kama ni black beauty utakuwa black beauty mwenye ngozi yako nzuri, kama ni mweupe utakuwa na weupe wako mzuri, hautapata, itakusaidia kutopata wekundu. Kuna watu ukiwaangalia mishipa ingine ya kijani imetokea, yote kwa sababu ya kutumia mafuta yasiyo asili. Lakini ameenda mbali zaidi, ametueleza kuhusu aina ya ngozi, jinsi ya kuijua ngozi yako, na mambo mengi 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 mengi. Lipi umelipenda na umejifunza dada lao?
Kwenye msisitizo kwenye kuoga jamani.
Kwamba watu hawajui kuoga na hawajui matumizi ya scrub.
Watu hawajui kuoga, hawajui matumizi ya scrub. Mtu scrub anaona kama kitu cha ziada, akiambiwa tu tunasema mimi ngozi yangu haina shida, nikipaka hichi kipako changu. Kuna ngozi inakufa kila baada ya siku 21, ndio hayo mambo ya dead skin. Kwa hiyo unatakiwa ile ngozi uitoe, na ile ndio mara nyingi huwa inaweka ukungu kwenye ngozi, hata ukipaka kipako hakikai sehemu yake.
Ndo amesema pale nampa mteja mafuta na paka hayaingii.
Hayaingii ndio
Kumbe ngozi imesha ina ma dead skin, kuna mangozi yameshakufa huko hayajatolewa.
madini ya kutosha. Na hivi karibuni kumekuwa kuna mtindo wa wauza vipodozi wamebadilisha neno. Vile vipako vinavyochubua wanasema una glow. Jamani, ku glow uko, ku glow uko.
Ehe. Angalia sijakuwa unachubuka.
Kumbe unasema nina glow. Una hii haikuchubui, hii unafanya una glow.
Shosti.
Glow uko kweli? Fuatilia hii haina vipako. Na unaweza ukasoma ukishika ile product yako, angalia imetengenezwa na vitu gani. Umemuuliza swali, vitu gani vya muhimu? Amesema vitamini E pamoja na vitamini C.
Vitu gani muhimu na vitamini C ni muhimu sana kwenye ngozi. Ndio maana yeye amekwambia kwenye umama yupo, kwenye udada yupo, lakini yote ni kwa sababu anatunza ngozi yake na anajua vitu sahihi. Kitu kingine anachotusisitiza, tusijichanganyie mambo yetu. Unachukua, amesema kama unachukua asali na yai, unaweka sijui sukari na ndimu, hujavisoma, hujajua vinatakiwa viwaje, wewe umejichanganyia tu kwa sababu umesikia fulani amefanya na wewe umefanya.
Tutatengeneza mabomu.
Chunusi hizo.
Yote kwa yote, ukitaka kuendelea kuonekana kijana na mtu ambaye unavutia, ni muhimu zaidi kuzingatia utunzaji wa ngozi yako. Jamani, usije kusema dasi hizi una miaka mingapi, nikikutajia utatoka nduki.
Takimbizana hapa. Ila yote kwa sababu anatunza ngozi yake.
Anatunza ngozi yangu. Hatukuishia tu kuongea jamvini, lakini tulikwenda mtaani na kuwasikiliza vijana wana kipi cha kusema kuhusiana na mabinti kutumia vipodozi asilia. Tende tukawasikilize.
Mimi naitwa Anna Ernest, naenda kuongelea faida za kutunza ngozi. Kwanza kabisa, ngozi ni kiungo ambacho kipo sensitive sana, kwa hiyo inabidi unapokuwa una deal nacho uwe na uangalifu na ujue una aina gani ya ngozi ili usiweze kufanya kitu ambacho kinaweza kukusababishia madhara hapo baadaye. Kwa mfano, unaweza ukaamua kutumia vitu ambavyo ni asilia kama machicha ya nazi, mafuta ya mnyonyo, au ukaamua hata kufanya scrub kwa matunda mbalimbali kama vile parachichi ili kuepuka kuharibu ngozi yako kwa sababu ni vitu ambavyo vipo katika uasili wake. Lakini pia tunapokuwa tunatunza ngozi zetu, inatusaidia sisi wenyewe kuwa na ngozi ambayo ina mng'aro mzuri, lakini pia tunaweza tukawa na confidence ya kuparticipate katika sehemu mbalimbali kwa sababu tayari tuna ule muonekano wa ngozi unaotakiwa. Hatutokuwa tunajali kuhusu judgment ya mtu kwa sababu tunakuwa hatujajaribu sisi wenyewe.
Kwa jina naitwa Kisko Teofili Maswaga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mi ningependa kuchangia mada inayohusu umuhimu wa utunzaji wa ngozi bila kutumia kemikali au vilainishi. Umuhimu wa kwanza, itakusaidia kutunza ngozi au itakusaidia kujiepusha na magonjwa, kwa mfano kansa na pia chunusi, vipele, kwa sababu ukitumia vilainishi au kemikali kutunza ngozi yako, sawa, mwanzo utaonekana mzuri au ngozi itaonekana yenye afya na itaonekana bora. Kwa mfano mabinti wanaotumia kemikali kulainisha ngozi zao, kwa mfano uso, utaonekana mrembo, atapendeza, lakini madhara yanakuja baada ya matumizi, kwa sababu wakati mwingine wauzaji au madawa yenyewe yanayotumika huwa yanakuwa yameharibika au yamepita muda wake. Kwa hiyo matokeo yanatokea baada ya kutumia. Na kingine, baada ya kutumia, sio tokeo moja tu la ngozi tu, lakini pia ni tatizo lingine linalokuja, unakuwa addicted, yanakuwa mwathirika. Usipotumia ina maana ngozi yako haionekani kuwa vizuri. Usipotumia ina maana utatokewa na vipele usoni au utatokewa na hali ambayo wewe hukuwa nayo kabla. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza ngozi kwa kutumia njia za asili. Njia za asili kwa mfano, unaweza ukatumia matango, tangawizi, asali kufanya scrub ya uso wako, ikakusaidia wewe kutunza ngozi na kufanya ngozi yako iwe na afya imara.
Kwa majina naitwa Fatishia Harfani Yusuf, niko mwaka wa kwanza kwa mchepuo wa Arkeolojia na Jiografia. Nilikuwa napenda kuwashauri vijana wenzangu au wasichana mabinti wenzangu kwenye swala zima la kutunza ngozi. Nilikuwa napenda kuwashauri watumie vitu asilia kwenye kutunza ngozi kama matumizi ya manjano, matumizi ya asali, matumizi ya mdalasini, kwa sababu wasipende kutumia vitu ambavyo vina kemikali, kwa sababu vinaweza vikawaletea athari kwenye ngozi kama kansa, na pia wanaweza kupoteza pesa nyingi sana kwenye kuzirekebisha ngozi zao. Pia inaweza kuwapelekea wakakosa confidence.
Tumewasikia wasomi hao kutoka University of Dar es Salaam UD wakituelezea kwa kifupi tu ni kwa namna gani vijana au mabinti, na hii hata kwa vijana wa kiume siku hizi na wenyewe wanapaka vipako visivyofaa vyenye viambata sumu.
Ndio, ndio wanapewa.
Unakuta mkaka, yani ngozi kashabadilika.
Lakini tatizo ni hao wauza vipodozi. Unakuta kwamba hichi kinakusaidia kuglow na kinaweza kutumika kwa jenda zote, mwanaume na kila kiume.
Wa kike na wa kiume.
He, na wanaume nao siku hizi mwenzangu wanapenda urembo.
We
Na yeye anaenda nakuta amenunua, umechubuka mwanaume mzima. Hata mwanamke tutajua bahati mbaya. Ehe, mwanaume vipi?
mwenzangu. Lakini muhimu zaidi, unavyotumia kipodozi asilia inakuongezea kujiamini. Hakuna kitu kibaya kama ngozi ikiharibika. Utaanza kujificha, ukiitwa jamani mimi hapana. Ukipiga picha lazima uweke mafilter ya kutosha.
Yeah.
Hii ila siku hizi mna raha jamani. Hivi zamani mlikuwa mna filter, sisi ningekuwa ndo sasa hivi ingekuwaje? Enzi zetu si filter zikuwepo.
Wanapiga kama ilivyo.
Kama ilivyo, kama una madoa doa.
Churusi inatokea vile vile.
Hivi ushakutana na mtu Instagram anaonekana soft. Kutana naye.
Unaambiwa ogopa mitandao, dhani mchezo.
Unasema huyu wewe au kama nakufananisha.
Unamwangalia mara mbili mbili. Hivi wewe ndo fulani.
Ndio mimi. Yote ya nini? Yote kwa yote ni muhimu kutunza ngozi yako wewe binti. Karibu, hili ni Ua Linalochanua, na kama ilivyokuwa kawaida yetu kwenye Ua Linalochanua, hapa unakutana na binti mwenye umri mdogo ambaye anafanya kitu kwenye jamii. Lengo ni kukusaidia wewe binti kukutoa kwenye ukawaida na kuwa binti bora, na muhimu zaidi kukuhamasisha na kukuonyesha inawezekana. Na kuna mabinti wameshajaribu na wameshaanza, wamethubutu kuingia ulingoni. Nina mgeni hapa, binti atakwenda kutuambia yeye ni nani na anafanya vitu gani. Ana hadithi nzuri sana ya sisi kujifunza. Karibu sana.
Asante.
Niambie unaitwa nani kwa faida anayetuangalia muda huu, lakini pia utuambie unajihusisha na shughuli gani. Karibu.
Sawa, asante. Kwa majina naitwa Nailinda Gabriel Kivuyo, ni mfanyabiashara wa biashara ya ubuyu na pia najihusisha na product zinazotokana na ubuyu kama ubuyu wenyewe, ladha tofauti tofauti, pilipili inayotokana na ubuyu, pia sabuni na mafuta ya ubuyu. Ila kwa sasa nilivyovipa kipaumbele ni ubuyu wenyewe na pilipili ya ubuyu.
Hongera.
Asante.
Pilipili ya ubuyu. Mimi sio mpenzi sana wa pilipili, ila huwa naonja onja sasa kwenye vitu vya kuchachua chachua kama chips hivi ndio napenda kutumia pilipili. Na Linda, ilikuwaje mpaka ukaanza kufanya hizo shughuli za bidhaa zinazohusiana na ubuyu?
Sawa. Kwanza, kabla sijafanya biashara ya ubuyu, nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni kwenye kitengo cha huduma kwa wateja. Nikafanya pale kwa miaka 4, lakini baada ya pale kampuni ikayumba kidogo, kwa hiyo tukawa tumepunguzwa. Baada ya kupunguzwa sasa kwenye kujitafuta, nimefanya biashara tofauti tofauti nyingi. Lakini siku moja nikawa nimekaa nimewaza, kwa sababu mimi ni mpenzi pia wa ubuyu, nikawa nimechukua wa kwangu kwa ajili ya kula, lakini nikaona wale walionizunguka wakawa wamependa na wao, kwa hiyo wakawa wanasema niwauzie. Kwa hiyo nikawa nikichukua wa kwangu na wao nawauzia. Kwa hiyo nilivyoona vile nikawa nafanya naacha, nafanya naacha. Lakini kuna siku nikasema hii biashara nikikaa nikitulia, nikiangalia kwa ukubwa inaweza nikafanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya nikawa naangalia wanaouza ubuyu wanafanya nini na mimi niongeze nini. Kwa hiyo ilinichukua muda sana, nikakaa chini nikaangalia, nikaangalia. Alafu nilipopata jibu sasa nifanye nini, nitumie njia gani, ndipo nikaamua sasa nianze.
Hongera.
Asante.
Mwingine alivyopunguzwa kazini au alivyoacha kazi angekata tamaa, we haukuchagua njia hiyo. Wakati unaelezea maelezo yako hapa nimekusikia ukisema uliangalia wengine wanavyofanya ukaja tofauti. Una utofauti gani kati ya wanaouza ubuyu wengine na wewe? Mnatofautiana kwenye kitu gani?
Kwanza, kitu cha kwanza kwenye biashara ya ubuyu ni biashara ambayo inafanyika, yani ni common kila sehemu inafanyika. Kwa hiyo ili uwe tofauti kwanza kwenye ubora. Hata ukiangalia testi ya ubuyu ninaouza mimi ni tofauti. Hata mtu akienda Kariakoo akanunua, akija akionja wa kwangu na ule, lazima ataona kuna kitu cha tofauti kwenye quality ya kitu ninachotengeneza.
Lakini pia kitu kingine kwa mtu ambaye anataka kufanya biashara ya ubuyu, kwa sababu tayari nilianza chini mpaka hapa nilipofika, kwa hiyo huwa nakuwa na mshauri, usifanye hivi, fanya hivi, pima hivi kabla hujauza, tafuta soko kwanza hivi, zunguka kwenye maduka hivyo. Kwa hiyo kile kitu kinanifanya wateja wanakuwa wananirudia, kwa sababu ukiangalia wafanyabiashara wengi wa ubuyu, unaoda anakupa, unaenda kuuza, hajui unapimaje, unafanyaje.
Mahusiano yanakuwa yameishia pale.
Ndio. Kwa hiyo nikaona hiyo ni shida pia. Kwa hiyo hicho kikawa ni kigezo, mtu anajua akinunua kwangu, akiniuliza swali kama mzigo unasumbua, namwambia unafanya nini, fanya nini, boresha hivi, weka hivi, tafuta masoko mapya, usikae vile vile watu wakufuate nyumbani, tafuta kwenye supermarket, weka brand yako hivyo.
Hongera.
Asante.
Nimefurahi ambavyo umeonyesha kuna utofauti mkubwa sana wa kwako wewe na wauza ubuyu wengine.
Asante.
Waswahili wanasema katika kila jambo hakukosekani changamoto. Kwako ni changamoto gani unakutana nazo unapofanya biashara yako ya ubuyu au bidhaa za ubuyu na unakabiliana nazo vipi?
Asante. Kwanza changamoto ni nyingi. Hakuna biashara ambayo haina changamoto. Hasa hii biashara ambayo inafanyika kwenye magenge, madukani, supermarket. Kwanza kwenye supermarket unaweza ukaomba uweke product yako, alafu ukakuta mhudumu wa pale ana shoga yake ambaye analeta mzigo pale. Kwa hiyo ukiacha sample, bosi anakubali kwamba huu ubuyu ni mzuri, leteni, lakini anayepitisha oda labda yule mfanyakazi hakubali. Lazima akutengenezee mazingira fulani magumu ili ushindwe, ili yule anayeleta anajua benefiti zake anazopata aendelee pale. Hiyo ndo changamoto kubwa nakuwa napata. Lakini pia changamoto nyingine ni kwa sisi wanawake kwenye maduka, wanawake tunakuwa tuna uzito tofauti. Nikienda dukani au kwenye sehemu nikimkuta mbaba au kijana, nakuwa naona kuna urahisi wa kazi, kwa sababu yeye ni kwamba akishaona ni nzuri inatoka, anapiga simu ulete oda. Tofauti na mdada, mara kuzungushe hela mara nini hivyo. Kwa hiyo hizo ni changamoto.
Yaani wewe unajaribu kusema kwamba watoto wa kike, watu wa jinsia ya kike, sisi kwa sisi hatupendani.
Hatupendani, ni kweli kabisa.
Hiyo inabidi tuondokane nayo kiukweli. Changamoto nyingine?
Changamoto nyingine ni kwamba yani kwenye swala la mwanzo nilikuwa napata changamoto kwenye swala la biashara. Kila mtu anajua biashara ndio umeanza, lakini ule mwongozo inavyokuwa, biashara inavyozidi kukua, uimanage vipi, hizo ndo changamoto. Unakuta muda mwingine oda zinakuzidi, hujui kwamba unatakiwa ufanye nini, utenge faida, utenge nini, mtaji, ulinde mtaji. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto sana, na nahisi watu wengi pia wafanyabiashara wadogo wadogo inawakuta kabla sijaenda kwenye semina, lakini hiyo pia ilikuwa inanisumbua sana, jinsi ya kutenga mtaji, faida, kwamba hela yote unachukua ukipata tatizo hujui ipi uitenge, ipi mtaji, ipi faida, hujui chochote, wewe unatumia mtaji, unashangaa umeenda umeshuka, umeenda umeshuka.
Nina imani yangu sasa hivi hiyo sio changamoto tena kwako kwa sababu umeshajifunza.
Ndiyo, ni kweli.
Binti anayetuangalia muda huu au kijana wa kiume anaweza akatamani na yeye kufanya biashara ya ubuyu. Mpe ushauri vitu vitatu vya kuzingatia anavyoanza biashara ya ubuyu.
Sawa. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho watu hawafahamu kuhusiana na biashara ya ubuyu. Biashara ya ubuyu ni biashara ambayo ni nzuri kwanza. Ni nzuri sana kwa mtu ambaye anaanza kwenye kujitafuta. Ni biashara nzuri kwa sababu biashara, watu wengi wanajua ubuyu, sio kwamba ni kitu ambacho utapata tabu kumwambia mtu unauza ubuyu, ubuyu upo hivi, sijui nini, kila mtu anajua. Lakini kwamba ukipata ule mwanzo kwamba ukifanya alafu ukapata ushawishi wa mtu akaonja, akaona kitu chako ni kizuri, yani kinakuwa kinaenda. Kwanza mtu awe na uthubutu, kingine awe na nia, kingine sasa ndo awe na mtaji. Kwa sababu hamna biashara ambayo haina mtaji. Ndio tunasema unaweza ukaanza bila mtaji, lakini hata kama utaanza na kilo moja, huo ndo mtaji. Lakini vitu muhimu ni hivyo, nia. Kwa sababu biashara inahitaji pia uhangaike, sio wateja wakufuate. Mtu atajuaje unauza kitu kizuri na wakati upo nyumbani kwako? Lazima uhangaike, utafute masoko, uonyeshe jitihada, uposti Instagram, uzunguke kwenye maonyesho tofauti tofauti, watu tofauti tofauti wajaribishe. Muda mwingine mimi nilichokuwa nafanya kwamba nikienda sehemu nampa mtu bure, naomba uonje, namba zangu hizo hapo, naondoka. Nashangaa baada ya muda anakuja na kutafuta. Kwa hiyo kwamba sio kwamba unapoanza biashara utegemee faida mwanzo, kwamba ile nia, pambana, onyesha nia kwamba hichi kitu ni kizuri, baadaye matokeo ndo yanakuja kuonekana.
Hongera sana Nailinda. Anachokisema Nailinda ni kweli, mimi nitakithibitisha kwa sababu kwa juhudi yake na bidii ni yeye aliyenitafuta kupitia DM yangu Instagram, akaniomba kuja kwenye interview, nikamhoji maswali mawili matatu, nikaona huyu anafaa kuja kumshawishi huyu binti bora anayetuangalia muda huu. Nailinda, umepata mafanikio gani mpaka sasa hivi?
Kwanza mafanikio ni mengi kwa sababu biashara yangu imekuwa kubwa, kwa sababu sasa hivi ni miaka 3 biashara imekuwa kubwa, na ile picha niliokuwa naiona ndani kwamba nataka iwe ukubwa huu, Ubuyu Empire iwe empire kweli, sasa hivi nimeanza kuifikia kwa ukubwa ule. Lakini pia kitu kingine, nimejuana na watu wengi ambao wamenizidi kuanzia kibiashara, kielimu, kimtazamo, wamekuwa wakiangalia na wanaweza wakanishauri kwamba hapa fanya hivi, hapa jaribu huyu, labda hii stika haijakaa vizuri, jaribu hivi, soko hili toka huku sasa hivi watu wanafanya hivi. Kwa hiyo imenisaidia. Lakini pia kitu kingine, imeniongezea kipato kwa sababu sasa hivi nakuwa na oda nyingi na nikiwa nauza sinakuwa napata pesa kwa ajili ya kuendeleza maisha yangu.
Nailinda, wazazi, walezi wanazungumziaje katika hicho unachokifanya sasa hivi?
Kwanza mimi ni mama, ni mke, ni dada. Kwa mwanzo, kwa sababu mimi nimesoma maendeleo ya jamii, kila mzazi anatamani mtoto wake akisoma, akimaliza aajiriwe. Kwa hiyo mimi nimesoma, ndio nimeajiriwa, ndio nimeachishwa hiyo kazi. Alafu baadaye watu wanategemea uta-apply tena kazi nyingine, wanaona unafanya biashara nyingine, alafu hiyo biashara yenyewe ni ubuyu. Kikawaida inamkatisha mtu tamaa, anaona sasa ni kumbe nguvu zote hizo unaanza ubuyu. Lakini kwa sababu nilifanya muda, miaka 3 ni mingi, nimefanya. Mwanzo walikuwa wamekata tamaa wenyewe, lakini jinsi siku zinavyokuwa zinaenda, wanaona kwamba hichi kitu kweli alichokuwa nakifanya kumbe kiko hivi. Kwa hiyo support kubwa naipata kwa mume wangu, napata kwa wazazi wangu sana na wadogo zangu sana. Kwamba hata muda mwingine nikipata oda mkoani nakuwa naituma, wananisaidia kudeliver. Napata support kubwa sana kwa sasa hivi, kwa sababu tayari wameshaelewa, wanaona ni kwamba ni kazi ambayo nilikuwa ninaitamani imekuwa kubwa.
Waswahili wanasema maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Usiishie tu kuambiwa kwamba haiwezekani, hiyo biashara haifai, watu washashindwa sana kufanya hiyo biashara. Pengine yule ameshindwa kwa sababu ni yeye. Watu tunatofautiana kuanzia kwenye kufikiria, hulka na namna ambavyo tunaendea kuvifanya vitu vyetu. Anza ushindwe wewe mwenyewe. Sio maneno yangu, ni maneno ya Nailinda. Nailinda, ushauri wako kwa mabinti. Wewe ni binti, umeolewa, una mume. Kuna makosa huko nyuma uliyafanya, pengine sasa hivi ukifumba macho hautamani yale makosa kumwona mtu mwingine akifanya au wewe ukifanya. Ushauri wako wa jumla kwa wasichana ni upi?
Kwanza, kitu cha kwanza, unajua sisi wasichana au wanawake, kuna umri ukifika ule ujana unaona kwamba kufanya vitu sasa hivi haraka haraka kwa ajili ya mbeleni, unaona bado muda upo. Kama unaweza kufanya kazi kwa bidii au biashara kwa bidii sasa hivi, fanya, kwa sababu huko mbeleni ujue inakuwaje. Huku mbeleni kwenye mambo ya ndoa, mambo ya utu uzima, kuna mambo mengi, kuna majukumu mengi. Kwa hiyo ili kutengeneza future yako kwa urahisi, anza sasa hivi. Huko mbeleni ikifika tayari kama una uwezo wa kununua kiwanja unanunua, kama unaweza kujenga sasa hivi utajenga. Huko mbeleni ukifika utaweza kununua magari, kuboresha biashara, kusomesha watoto. Hiyo inakuwa ni rahisi zaidi.
Ushauri wako ni mzito na huo unatoka kutokana na uzoefu. Mimi nimekuelewa sana Nailinda. Anayetuangalia muda huu pengine anatamani kujifunza zaidi kutoka kwako, kupata ushauri, kufanyiwa mentorship, maelekezo ya biashara ya bidhaa za ubuyu na wewe, anakupataje kwenye mitandao ya kijamii na namba yako ya simu? Karibu.
Sawa. Kwenye mtandao wa Instagram natumia Ubuyu Empire, na kwenye Facebook nina page imeandikwa Ubuyu Empire. Lakini pia namba zangu za WhatsApp au za kupiga simu kawaida ni 0625 561 167. 0625 561 167.
Hongera sana Nailinda, mimi nikutie moyo.
Asante.
Ulipofikia sio pabaya na unakoelekea ni kuzuri zaidi. Sisi hapa tunasema komaa mpaka kieleweke. Usiishie njiani. Komaa mpaka tuone Ubuyu Empire ikipeleka ubuyu Marekani na mabara mengine huko duniani. Sawa eh?
Asante.
Karibu sana kwenye Binti Bora. Asante kwa kuja kuingiza hamasa kwa wasichana wengine.
Haya.
Haya, tumemwona binti hapo anajiita, biashara yake anaita Ubuyu Empire. Wewe binti uliopo nyumbani, inawezekana ufanye chochote na unaona biashara ya ubuyu, karanga na kadhalika, vitu vya kutafuna tafuna ni biashara ndogo, lakini sio ndogo. Biashara inayoingizia watu hela. Mtu hakosi hela ya kununua nguo yake ya ndani, hakosi hela ya kununua wanja, hakosi hela ya kujistiri kwa matumizi yake binafsi. Huyu alisoma akakosa kazi, akaamua kufanya biashara yake hii, anatengeneza ubuyu na anapata hela. Huwezi ukawa unategemea kila siku hela ya kuomba kwa mtu, lakini hapa matumizi yake madogo madogo.
La kuomba hii inapimwa kwenye shati. Unajua mtu anachungulia hivi kwenye shati afu na unataka shilingi ngapi? 10,000 na 3,000, umeomba 10,000 hapo. 7,000 nzima imekatwa.
Au saa nyingine inabidi uombe nyingi kwa sababu unajua akipiga panga ndo utapata ile unayotaka.
Atapunguza
Kwani uteseke?
hapo. Na licha ya hivyo, unajua unavyomwomba mtu hela. Sasa kama akiwa mtu wa jinsia ya kiume, sasa hapo unakuwa ni kama vile umempa mamlaka ya kukumiliki. Yaani kwamba anaweza unajua unaweza kumwomba mtu hela sio mpenzi wako labda au sio mumeo, hauna uhusiano naye wote, labda ni rafiki tu.
Ni kweli kabisa.
Yaani hivi akikugea mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, hata siku akikuchomekea unakataje?
Anaona kama anakumudu. Unakataaje sasa?
Akikwambia njoo nyumbani unaweza kuuza na kuja kufanya nini?
Unaanzaje? Unaanzaje? Na pia utaingia tamaa ile kwamba utaanza kujifikiria sasa nikikosa, yani asiponipa itakuwaje?
Itakuwaje?
Lakini ukiwa tayari una chanzo chako cha mapato hata kama ni kidogo, unajua kama baada hata asiponipa mimi nina sehemu ya kupata.
Ninacho pia. Na wasichana wengi mabinti wanashindwa kutofautisha upendo na wema au huruma.
Inapunguza stress.
Yaani ile ukitendewa wema na mtu sasa wa jinsia tofauti, huwa tunaona mbona kaka kanipa hela yaani unaona huyu ananijali.
Ananipenda.
Kumbe mwingine ameumbwa hivyo ana huruma. Kwa hiyo unataka sasa umbariki na kile ulichojaliwa.
Ndo hivyo. Na hiyo yote inasababishwa kwa sababu wewe huna cha kwako. Kwa hiyo unapopewa kitu unaona ni mapenzi, kumbe sio mapenzi jamani.
Ndio maana yake tuje kutofautisha.
Hapo sasa.
Ehe.
Haya, tuelekee sasa kwenye kipengele chetu kingine, nacho ni chukuchuku. Leo tutakwenda kukuonyesha namna ya kutengeneza mkate wa nyama. Nisimalize uondo, tuelekee kwenye chukuchuku.
Na hiyo ndio chukuchuku yetu ya leo. Tumekuletea maujanja ya kupika mkate wa skonzi wa nyama mawili. Inawezekana ukawa ni mkate ambao umeupika wewe mwenyewe au kuna ile skonzi za mtaani za kununua, sasa unaitaka kuinogesha. Na hapo ndio inakuja maana halisi ya mwanamke ni jiko. Na huyu si mwingine ni Kate Kai. Instagram andika KA.TE. Afu KAI Kate Kai. Utapata mafunzo mengi pale ya mapishi. Jamani, unaona zako skonzi mtaani. Unajua kuna ile skonzi sasa, mimi kwa mfano mimi sio mpenzi wa kupaka siagi kwenye mkate. Hata jamu sio sana. Kwa sasa nishapata maujanja hapo kwamba nanunua mkate langu, alafu na roast linyama, alafu nafanya kuliweka.
Ushajua cha kufanya. Alafu unachanganya na cheese kidogo, unaweka kwenye oveni yako, Unapata pizza sio pizza, mkate sio mkate.
We! Yaani pale hata bebi yali namchanganya kidogo.
Naona ushapata cha kwenda kuwalisha weekend.
Na kumfanya weekend baba watu asiage, anatulia.
Kama asubuhi tu ndo hivi, mchana itakuwaje?
Ana kama asubuhi nimewekewa maujanja, mchana inakuja haendi kokote.
Patamu hapo.
Shauri zako sio oh, imekuwaje, mbona ameng'ang'ania mambo. Mwanamke kujiongeza, mwanamke maufundi, lakini muhimu zaidi hatufanyi pia kwa ajili ya watu wengine, tunafanya kwa ajili yetu sisi wenyewe pia kufurahia mlo mzuri.
Kabisa, tule tufurahie. Umefanya kazi wiki nzima, weekend unajipongeza kama hivyo eh. Sawa, umechoka. Siku nyingine tutakuletea namna ya kupika mkate kama ule ili uweze kufahamu mkate unapikwaje, lakini pia hizi scones zinauzwa, unanunua unatengeneza zako. Nini maana ya maisha? Tufanye kazi weekend tufurahi. Hata kama hujatoka basi jipikie chakula kizuri kama hicho unakula.
Mambo yanakuwa mazuri sana. Haya, sisi tunakushukuru kwa kutuangalia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Nikukumbushe tu, hii ni Binti Bora na unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii @TBC2Online, lakini vile vile unaweza kuangalia kupitia YouTube channel ya TBC Online. Lakini nikukumbushe tu, unaweza pia kupita kwenye mitandao yetu binafsi @Sizia Puya na @BLU, au andika Duchu inakuja pale, unamfollow na unajifunza vitu vingi sana. Mpaka siku nyingine na wakati mwingine, tunakushukuru na sisi tunasema binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Bye.